أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العلي العظيم. Maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatuongoza kwenye maudhui yetu ya leo yanayosema Karbala sarkhatul haqqi wal hurriya. Karbala ndiyo sauti ya haki na uhuru. Karbala ndiyo sauti ya haki na ndiyo sauti ya uhuru. Msafara wa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, msafara wa mmoja katika masahaba wakubwa kipindi chake wa Mtume Muhammad al-Imam al-Husayn alayhi salam, ambaye yeye ni mtoto wa Mtume Muhammad, ni mjukuu wa Mtume Muhammad. Qur'ani inathibitisha ya kwamba Mtume anao watoto wa abnaana wa abnaakum. Kwa hivyo watoto wa Mtume Muhammad ni akina nani? Ni watoto waliozaliwa ni binti yake wa kike, yani Bibi Fatima, Fatimatu Zahrai alayha salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Aliyowazaa na nani? Aliyowazaa na Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo swali, je, Mtume anao watoto? Jawabu ndiyo, Mtume anao watoto. Watoto hao ni watoto aliozalia kupitia nani? Ni watoto aliowazaa kupitia binti yake ya kike Bibi Fatima. Kwa hivyo Hasan, Hussein, Zainab, Umm Kulthum, hawa ndio watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na wenyewe hawa Hasan, Husaini, watoto wao na kizazi chao walikuwa hawajiiti wajukuu wa Mtume ila mara chache mno, wao wakijiita watoto wa Mtume.
Na masahaba wa Mtume na watu waliokuwepo wakiwaita watoto wa Mtume, hawakuwaita wajukuu wa Mtume. Kwa hivyo Husaini tunayemzungumza, tunamzungumza mtoto wa Mtume Muhammad. Husaini tunayemlilia, tunamlilia Husaini mtoto wa Mtume Muhammad. Husaini tunayemuhuzunikia, tunamuhuzunikia Husaini mtoto wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo hilo la kwanza. Lakini la pili, tunapomzungumza Hussein tutambue ya kwamba tunamzungumza sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad. Kipindi cha al-Imam al-Husayn alayhi salam hakukuwa na sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad zaidi ya al-Imam al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo Husaini tunayemzungumza, tunamzungumza mtu huyo, lakini ikutosha kwamba tunamzungumza vile vile mtoto wa nani? Wa Ali ibn Abi Talib. Man huwa Ali ibn Abi Talib? Imamu al-Mashariqi wal Magharib, imamu wa mashariki na magharibi. Si hivyo tu, Asadullahil Ghalib, simba wa Mungu, ambaye tukimtaja tunasemaje? Tukimtaja Ali tunasemaje? Karramallahu wajha. Na vitabu vya zamani, ukisoma nuskha za zamani za Bukhari na Muslim, wakimtaja Ali ibn Abi Talib hawasemi radhiyallahu anhu, hata pia karramallahu wajhahu wasemi, wanasemaje? Wanasema alayhi salam. Naomba salawatu. Nataka kuweka fikra zetu, akili zetu ziwe attention, ziwe hadhir, ya kwamba tunapomzungumza Husaini ni Husaini huyo, kwa sababu istimar, niite istimar, kwa sababu wakoloni, moja ya mambo waliokuja kuwafunza Waislamu, maana wakoloni waliingia ndani ya Uislamu, wakausoma Uislamu, wakavaa vazi la Uislamu, lakini malengo yalikuwa si kuslimu, malengo yalikuwa ni kuua Uislamu. Sasa watauua vipi Uislamu? Ukitaka wamalize watu wafanya hawaelewani. Kwa ibara nyingine nzuri, farriq tasud, kwa lugha ya kikoloni divide and rule. Wagawe ili uwatawale. Ukiweza kuwagawa basi utaweza kuwatawala vizuri sana. Hawa ni Wapemba, hawa ni Wazanzibari, alafu itapata nyingine, hawa ni Wazanzibara, hawa ni Wazanzibari, hawa ni Tanganyika. Alafu watajikuta kumbe Tanganyika si kitu kimoja. Kuna Tanganyika Wazaramu, kuna Tanganyika Wanyamwezi, na Wazaramu nao pia wamegawanyika. Kuna wenyewe alhumhumu hao wakina gogo hao wenyewe wazawa wenye mji, alafu kuna wengine la hao daraja nyingine la pili. Kwa hivyo wakoloni wakaja wakatufundisha, wakatuambia huyu Hussein sio wa Waislamu wote, sio wa Ahlu Sunna wal Jamaa, huyu Hussein ni wa Mashia. La, na ndio maana nikamzungumza Hussein huyu ni nani? Ni mtoto, ni mjukuu, ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sasa maudhui yetu ni sarkhatul haqi wal hurriya, Karbala. Karbala ndiyo sauti ya haki na uhuru. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Mungu ndiyo mtawala wa wale wanaomwamini Mungu, wanaomwamini Mtume, wanaoamini siku ya mwisho, wanaoamini kiyama, wanaoamini malaika. Hawa mtawala wao, kiongozi wao, msimamizi wao ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wale waliokufuru, mtawala wao ni shetani, kiongozi wao ni shetani, msimamizi wao ni shetani. Shetani ndiye anayewaongoza, shetani ndiye anayewasimamia. Lakini anayesimamia waumini ambao ndio wenye haki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuna magurupu mawili, hatuna gurupu la tatu. Tuna watu aina mbili. Tuna watu ambao wanasimamiwa na Mungu, wanaongozwa ni Mungu, wamemtawalisha Mungu katika mambo yao yote, hawayaanzi ila kwa Mungu. Hatua zao zote hawapigi hatua kwenda mbele wala kurudi nyuma ila kwa ishara ya Mungu. Gurupu la pili ni watu wa shetani, hawana habari na Mungu. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati, anawatoa kwenye mabalaa, matatizo, ufuska, uchafu, uharibifu, anawapeleka kwenye haq, ila nur. Ama mashetani siku zote wao wanapambana kuhakikisha wanawatoa watu kwa Mungu, wanawapeleka kwao, wanawatoa watu kwenye nur, wanawapeleka kwenye giza, wanawapeleka njia na mustakbali usiojulikana. Kazi ya shetani, kazi ya shetani. Na shetani ndiyo aliyefanya nilichokisema nyuma. Alipambana mpaka akatengeneza mazingira, akawaonyesha Waislamu kwamba Sayyiduna al-Husain, Husaini ibnu Ali, Allahu akbar, Husain ibnu Fatimatu Zahra, ibnu Fatimata Zahra, Husaini mtoto wa kiume wa Bibi Fatima binti ya Mtume Muhammad. Shetani akafanya mikakati, akatengeneza mazingira kwamba la, Husaini si wa ahlu sunna, si wa kwao, Husaini ni wa Mashia. Alafu virozo na maajabu, virozo na maajabu. Husaini huyu yakatengenezwa mazingira asijulikane kabisa. You know why? Liannahu sarhatul haqi wal hurriya.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Nukta nzito sana na muhimu, haya maneno mazito nayasema leo. Kwa nini Husaini asijulikane kama sahaba wa Mtume, kama mtoto wa Mtume, kama mjukuu wa Mtume? Kwa sababu Husaini ni sarhatul haqi wal hurriya. Ukitaka haki utaipata kwa Husaini, ukitaka uhuru, freedom, utaipata kwa Husaini. Wakoloni wakatutengenezea mazingira tusimjue Husaini, na ndiyo maana billahi alaikum, ukiwauliza tembea kwenye vijiwe vya kahawa, Nenda kawaulize watu Husaini ni nani, utatamani ardhi ipasuke uingie ufe. Utatamani ardhi ipasuke uingie ufe. Waislamu wanaomuamini Mtume Muhammad hawawajui watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si hivyo tu, bali kuna balaa kubwa zaidi, balaa la tuhuma ya yoyote anayefanya jambo la kumkumbuka Hussein ibn Ali. Huyo ni mtuhumiwa nambari 1. Kwa nini? Kwa sababu wanataka aifufue haki aliyoionyesha na kuifanya al-Imam al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo Sayyiduna al-Husain yeye ni katika gurupu la watu wenye haki, ni gurupu la wale waliomuamini Mungu na Mtume, wale waliosimama Karbala wakamuua mauaji yale ya kinyama. Lile ni gurupu la shetani, si gurupu la Mungu, ni gurupu la shetani. Na ni vita na mapambano kati ya haki na batil, ni mapambano kati ya Mungu na shetani. Kwa hivyo hatuna khiari ya tatu, ni ima tuwe na Mungu, tuwe pamoja na mjukuu wa Mtume na mtoto wa Mtume, au tuwe na shetani, tuwe hatumtambui mtoto wa Mtume, mjukuu wa Mtume, swahaba wa Mtume, na wala hatuna habari naye. Hakuna khiari ya tatu. Ima twende kwenye nur ambako ni kwa Mungu na Mtume na Ahlul Bait na al-Imamu al-Husain, wa ima twende kwa shetani ambako ni nini? Isome Karbala ushetani uliofanyika, kuuawa mtoto wa Mtume, kuchinjwa na kukatwa kichwa mtoto wa Mtume, kichwa cha mtoto wa Mtume kutundikwa kwenye mikuki na kuzungushwa katika nchi. Kimetoka Iraki kikafika Lebanon, kikapelekwa mpaka Syria Damascus, na baadhi ya riwaya zinasema kikapelekwa Misri. Kichwa cha nani? Cha mtoto wa Mtume Muhammad. Kimetundikwa wapi? Kwenye mikuki, kinazungushwa katika nchi. Kichwa cha nani? Cha swahaba wa Mtume Muhammad, kimetundikwa kwenye mikuki, kinatembezwa katika nchi. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, tukae tukitambua kwamba tuko kati ya kambi mbili kubwa na muhimu. Kambi ya Mungu ambayo ndiyo kambi ya al-Imam al-Hussein, na kambi ya shetani ambayo ndiyo kambi ya Firauna, ndiyo kambi ya Yazid, ndiyo kambi ya kila watu wabaya na watu wachafu. Masahaba wa al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi ni mfano mkubwa mno wa kufuatwa na kuigwa. Kwa nini? Kwa sababu wao hawakuonyesha kwa nadharia kwamba wako tayari kuitetea haki na kuwa huru katika kuitetea haki. Wao walionyesha kwa vitendo. Allahu akbar, walionyesha kwa vitendo.
Walikubali kutoka, wakasema, Hussein, hatuwezi kukuacha peke yako, tutaionyesha dunia ya kwamba kuwa na Mungu na kuwa na Hussein sio masala ya nadharia, ni masala ya kivitendo. Sinto wasahau watu hawa waliojitolea. Bwana mmoja wakati wa swala umefika, akasimama, mishare yote impige yeye na impate yeye, ili Hussein mtoto wa Mtume na mjukuu wa Mtume abaki salama salmini, aweze kukamilisha swala yake. Hawa wametuonyesha kwamba walikubali kuitetea haki si kwa nadharia, bali ni kwa vitendo, ni kwa vitendo. Mishare inamalizika, Hussein anamaliza kuswali, aliyekuwa anamkinga kwa mishare anaanguka, anamwambia, ya Aba Abdillah, je, nimetekeleza wajibu wangu na taklifu yangu ya kisheria? Hussein anamwambia, umetekeleza, na muda sio mrefu nitakuwa niko na wewe peponi. Mapambano haya kati ya haki na batil yanaendelea. Shetani bado yupo, Shetani Ibilisi bado yupo, na Mungu naye bado yupo na ataendelea kuwepo. Mapambano haya ni mazito mno, sio mepesi. Mapambano haya yanahitajia uelewa. Shetani ni yupi na Huseni ni yupi? Kwa ibara nyingine, Yazidi ni yupi na Huseni ni yupi? Abu Sufiani ni yupi na Muhammadi ni yupi? Muawiya ni yupi na Ali ni yupi? Firauna ni yupi na Musa ni yupi? Kwa hivyo Hussein kwenda kuuawa pale Karbala ni kwa ajili ya kutangaza vitu viwili muhimu: haki na uhuru. Haki na uhuru. Leo madrasa hizo mbili zipo, mitazamo hiyo miwili ipo, inahitajia wai wa hali ya juu, inahitajia basira ya hali ya juu, uelewa wa hali ya juu. Kunahitajika leo kutambua haki ni ipi na batili ni ipi. Kuna haki ya kuzisoma siasa za dunia, kuzitambua vizuri, kitu gani kinaendelea duniani. Kuna haja kubwa ya kusoma kinachoendelea ulimwenguni na kujitathmini sisi wenyewe kama Waafrika, kipi kimetubakisha kwenye mazingira magumu tuliyokuwa nayo, pamoja na utajiri mkubwa na mzito tuliokuwa nao. Ni kidudu gani hiki kinachofanya nchi za Kiafrika haipiti siku ngapi tayari kuna mapinduzi mahali fulani yametokea, tayari kuna rais fulani amezuiliwa, tayari kuna sehemu fulani uchaguzi umeleta fujo. Kwa nini chaguzi za Afrika zifikie mahala nchi ikifanya uchaguzi basi watu ambao ni wageni lazima wakimbie, waondoke ndani ya nchi hiyo?
Yani nchi za Kiafrika zinaofanya uchaguzi, basi wafanya biashara wakubwa ambao si wapiga kura watatoroka kwenye hiyo nchi, watakimbilia nchi jirani. Kwa nini chaguzi za Afrika za demokrasia zifikie mahala hazina chaguzi salama? Kwa nini? Waafrika wanamuhitajia Hussein ibn Ali awasomeshe haki na uhuru.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Na kadhia ya al-Imam al-Husaini si kadhia ya kulia tu, wala si kadhia ya Hussein ameuawa tu, la. Jambo la Hussein ni kubwa, ni zito. Tukimtambua Husaini vizuri, tukamsoma vizuri kama alivyomsoma Mandela Husaini vizuri, na Janub Afrika, South Africa, Afrika Kusini ikapata uhuru na ikawa leo iko huru. Moja ya sababu za Afrika Kusini kuwa huru ni Nelson Mandela kumtambua Hussein ya kwamba Hussein ndiye anaweza kuwafanya wa Afrika Kusini wawe huru na wajitawale na wafanye mambo yao wenyewe.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Wazungu Waingereza wameitawala India miaka isiyopungua 100, bali walikuwa na malengo ya kuwabadilisha Wahindi. Lakini alitokea mwanamapinduzi Bwana Gandhi, akamsoma Hussein. Gandhi anasema uhuru wa India umepatikana kwa sababu ya kumsoma vizuri na kumtambua Hussein vizuri. Kaifa akunu madhluman fa antasir. Kaifa akunu madhluman fa antasir. Kambanga mkono. Vipi nadhulumiwa haki yangu, nanyang'anywa, nafanya fanyaje nikashinda kuirudisha haki yangu? Hussein anahitajika, na Watanzania hususan wanamuhitajia Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa nini Watanzania wanamuhitajia al-Imam al-Husain? Na mimi nasikitika, ningefarijika vikao kama hivi vingekuwa kila mtaa hapa Dar es Salaam na Tanzania nzima. Kwa nini? Kwa sababu ya Hussein Watanzania wana sifa nzuri sana ambazo haziko mahala pengine, na sifa hizi wakimsoma vizuri Hussein zitabakia kwao, hazitoondoka. Sifa ya kwanza, muda hauniruhusu, sitaki nizungumze kwa wingi, lakini Hussein bin Ali, moja ya sababu iliyomfanya auawe ni kwa sababu ya kuhakikisha ulimwengu wa Kiislamu kipindi hicho na dunia nzima inakuwa ni mahala pa amani.
Salawat.
Sasa Hussein tunamhitajia wa Tanzania, hatumuhitaji? Kwa kuboresha amani ya nchi Hussein anahitajika, kwa sababu amekwenda kuuawa kwa ajili ya amani. Hussein ameuawa kwa ajili ya umoja, unit alwahda. Umoja huu sisi wa Tanzania tunauhitajia, na ndiyo maana msafara wa al-Imam al-Husaini Karbala ulikuwa na watu weusi, ulikuwa na watu weupe, ulikuwa na watu wekundu, ulikuwa na watu wa aina zote, ulikuwa na akina Muhammad, ulikuwa na watu wakiitwa akina John. Je, mshikamano huo Tanzania mnauhitajia au muhitaji? Hussein ibn Ali, sarkhatul haqi wal hurriya.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Mwisho, Tanzania tunakaribia kwenye harakati zetu za harambee, harakati zetu za uchaguzi na harakati za kusimama kwenye mimbar na kujinadi, watu kutaja sera zao. Hussein anahitajika mno hapa, ili wanaosimama kwenye mimbari za Watanzania kutaka wachaguliwe, hekima na busara ya al-Imam al-Husaini wanaihitajia. Hekima zake, busara zake za kulingania umoja, busara zake za kutaka amani, busara zake za watu kuwa kitu kimoja, busara zake za haki na ukweli. Haya yote wanayahitajia watu wanaotafuta kura na kuchaguliwa kuingia katika serikali ijayo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka na kwa nguvu na kwa taufiki ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam, uchaguzi na kampeni zitakazoanza karibuni ziwe ni kampeni za kheri na kampeni za salama. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakaoingia kwenye kampeni, Mungu awape hekima, busara, walinganie ilani zao, wanataka watufanyie nini, na wala wasitulinganie matusi na mivutano na kutengana wa Tanzania. Lakini vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za al-Imam al-Hussein alayhi salam, umoja, amani, utulivu tuliokuwa nayo ndani ya nchi hii inayojulikana kwamba ni kisiwa cha amani, kwa baraka za shahada ya al-Imam al-Hussein na kwa baraka ya damu iliyomwagika katika ardhi ya Karbala, amani hii, utulivu huu, mshikamano huu uzidi kuendelea katika nchi hii iliyomshinda korona, ipigiwe mfano duniani kwamba ni nchi ya kipekee, nchi ambayo Hussein ibn Ali yuko kwenye vichwa vya watu, anawafunza utulivu, mshikamano, upendo na maelewano. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.